Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kutekeleza ibada yetu hii ya dhuhuri, swala kwa jamaa, na kikubwa zaidi Mwenyezi Mungu atakabalie swala yetu hii na ajalie ndiyo muendelezo wa uchamungu wetu kutokana na ibada hizi. Na tukiendelea na ada yetu ya kukumbushana kama tulivyojiwekea kwa mwezi tu tunawekeana masala, kuulizana masala. So katika njia moja ya kujifunza nayo ni ile kuuliza maswali na kujibu. Kwa hiyo tulijiwekea katika mwezi mara mbili. Sasa leo ni moja ya masiku hizo, ingawa hatujajaliwa kwenye tarehe yake kutokana na dhurufu au dharura zilizokuwa nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo leo inshallah tutaweka kitengo hicho kama ada yetu na mwisho wa mwezi. Kuna swali ambalo limeulizwa kwa njia ya message kabla sijawapa ndugu zangu waumini katika kuchangia, kwamba tunahimizwa sana kufanya dhikri, tunahimizwa sana kufanya auradi na kumtaja Mwenyezi Mungu. Swali linasema, je, ikiwa mtu anamtaja Mwenyezi Mungu na kisha yeye hana mawazo na kule kumtaja Mwenyezi Mungu, au hana ile tunachosema sisi ile mazingatio na kule kumtaja Mwenyezi Mungu, manake hana ile concentration ya kumpelekea Mwenyezi Mungu katika ile dhikri na anofanya, je, dhikri hii inakubalika na inafaa? Kwa maana ya kwamba ikiwa dhikri istighfar nini ndio kusudi ulizwa istighfar mtu anafanya alafu yuko na mwingine, je, inafaa? Bila hakika tumepokea kwa wazee wetu na fatwa za wengi katika maulama kwamba kufanya dhikri kwa namna ilivyo yenye manufaa zaidi ni ile dhikri ambayo yenye mazingatio. Ya unafanya dhikri, unafanya utajo wote kwa Mwenyezi Mungu, lakini huku unazingatia. Nafikiri wai katika mazungumzo yetu kuzungumzia fawaidi za istighfar, tukasema kuna istighfar inaitwa sayyidul istighfar, ambayo utamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufuata istighfar hii alikuwa anazingatia, yuko hadhir, hakuwa amefanya kama anapuuzia kwa kusema Allahumma anta rabbi khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika wa abulaka bi ni'matika ila akhiri hadha istighfar bima yusamma sayyidul istighfar, kuonyesha kwamba kuzingatia kwenye kufanya dhikri ndio kitu kikubwa kuliko kufanya idadi ile ya kutaja subhanallah subhanallah, alafu akili yako haipo. Ile sio inayokusudiwa katika dhikri, haiwezi ikakubadilisha. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia alladhina amanu tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, alladhina amanu tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu qulub. Yani kwa maana kwamba ile dhikri yenye kuzingatiwa ndio moyo unatulia, si mujarradi tu kwamba unasema tu subhanallah subhanallah, afu akili yako iko katika game ya Yanga na mwingineo, au akili yako iko katika kitu kingine, huku unaita subhanallah subhanallah. Hapana. Inaweza ukawa unafanya shughuli fulani, na nipata kuulizwa pia kwamba Sheikh, unaposema hivyo, mara nyingine mtu anafanya shughuli alafu analeta ile dhikri. Kwa mfano labda mtu anachonga, au mtu labda tuseme anafanya mazoezi. Kuna mwingine mtu anakimbia wakati anafanya mazoezi huku anamtaja Mwenyezi Mungu, ile vipi iko katika kuzingatia? Tukamwambia ikiwa concern yake kubwa ni katika ile dhikri, anazingatia, anapata ile maana kubwa ya dhikri. Ikiwa haizingatii, maana yake hapati ile maana kubwa ya dhikri. Sasa mmoja katika wanachuoni aliulizwa, je, ikiwa mtu anafanya dhikri ya ulimi tu, maana yake moyo hauzingatii, Tuache dhikri kama hiyo? Mmoja katika waliojibu Sahibul Qirtas, yeye katika kitabu chake Nibras alisema kwamba dhikru nauan, dhikru lisan wa dhikru qalbi, kwamba hii kumtaja Mwenyezi Mungu kuna namna mbili, moja ya moyoni, moja ya ulimini, ambayo ya qalbi ndo afdalu dhikri, ya moyoni ndo bora zaidi, lakini ya ulimi sio bora zaidi. Sasa tuiache au tufanye? Kwa sababu gani? Kujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiungo chako kinamtaja yeye, hii ni neema kubwa, ni neema kubwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini ujitahidi ufikie katika hiyo dhikri ambayo tunasema dhikrul jinan au dhikrul qalbi, kwamba mazingatio yaje wakati unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wanachuoni wa salihin, tena mwanamke, mama yetu Sayyidatu Rabi'atul Adawiya, na alisema maneno kama hayo ya kusisitiza kwamba unapofanya istighfar au kiujumla unapoleta dhikri ulete kwa ukaribu zaidi, otherwise utakuwa unamcheza shere Mwenyezi Mungu na unapata dhambi. Akasema vipi? Istighfaruna yahtaju ila istighfar, kule kustaghfiru kwetu kwa sababu tunadhereu, hatuna ile mazingatio, hatuelekezi fikra zetu, basi pia inahitaji tuombe istighfar kwa kufanya hivyo. Maana kufanya hivyo ni si vizuri. Wewe inakuwaje unazungumza labda na president alafu wewe unaangalia pembeni, au unacheza cheza, unazungumzishwa na rais alafu unacheza cheza, utakuwa umejiweka nafasi mbaya. Sasa taban mabaluka bi rabbina subhanahu wa ta'ala, unafikiria vipi kwamba unazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu mlezi aliyetuumba yeye, alafu wewe akili yako imeshughulika na Simba na Yanga, imeshughulika sijui na michezo mingine huko unamtaja Mwenyezi Mungu? Hapana, tusiwe hivyo, tutakuwa ile dhikri sasa inatulaani sisi na sio inatutengenezea sisi. Allahu Ta'ala a'lam. Kwa hiyo dhikri bora ni dhikri ya moyoni. Kama una jambo linakushughulisha kwanza liache. Kama una jambo linakushughulisha liache. Sisi tupata kuona katika moja ya dhikri ni tilawatul Quran, ambao biijma'i ulama afdalu dhikri tilawatul Quran. Sasa mmoja katika wanachuoni tulikiona sisi na akizuia marhumu mzee wetu Said Abdul Qadir Junaid kwamba ukiwa unasoma Qur'ani ile msahafu wako unasoma huku unasinzia. Mmoja katika wanafunzi alimzuia kufanya hivyo kwa ukali, kuonyesha kwamba time ile wewe hautozingatia chochote kwa sababu una usingizi. Kwanza weka msahafu pembeni ulale, kisha ukiwa na nafasi usome. Allahu ta'ala a'lam.